Katika jiji kuu la Mwanza aliishi mwanaume mmoja aitwa Sele. Sele alikuwa mwanaume tajiri na mwenye maisha mazuri tu, ila alikuwa na gubu sana kwa watu, kwa sababu ya tamaa zake za kupata mtoto wa kiume. Alikuwa na mke na mabinti wanne warembo sana, lakini hakutamani tena kuzaa binti, alitaka mtoto wa kiume. Aliamini ili maisha yake yakamilike ni lazima awe na mtoto wa kiume, la sivyo yeye bado sana kupumzika. Kwa ajili hiyo kila mara mke wake alipobeba ujauzito aliwatangazia watu na kuwataka wamuite Baba Sele Boy. Na kweli watu walianza kumuita Baba Sele Boy. Mke wake Amandina alikuwa mrembo sana na mjamzito. Sele alikuwa amechoka sana na maisha anayoishi na mke wake anayezaa watoto wa kike tu. Mpaka sasa alikuwa na watoto wa kike wanne na tayari alikuwa amekata tamaa kwa sababu aliamini mke wake atazaa mtoto wa kike tena. Hali hiyo ilimfanya aanze kumsumbua sana mke wake na kumjibu majibu yasiyofaa. Mke wake alipohitaji msaada wake, hata kama angemwambia Sele, tumbo langu linauma sana, miguu yangu inasembua mno, Sele angejibu kirahisi tu, usinisumbue kwani huwezi kujisaidia ukawa sawa, mtu mwenyewe kazi yako kuzaa watoto wa kike tu. Sasa mimi watoto wa kike watanisaidia nini? Maneno hayo yalikuwa yanamuumiza sana Amandina. Lakini mume wangu, mtoto wa kike na wa kiume wote ni baraka ambazo Mwenyezi Mungu pekee ndo huwa anatupatia. Kwa nini unakuwa hivyo? Nakuwa hivi kwa sababu wewe mwenyewe unafahamu hitaji langu mimi ni lipi. Nataka mtoto wa kiume, sitaki kusikia ngonjera na propaganda zako za watoto wote ni baraka. Hivi kwa nini baraka hiyo haiwi mtoto wa kiume inakuwa mtoto wa kike tu? Amandina alinyamaza akashindwa kuongea jambo kwa sababu haikuwa rahisi kwake hata kidogo kumbishia mume wake ambaye alijiita Baba Sele Boy. Siku moja Amandina akiwa amelala kitandani kwake, alilumbuka jinsi ambavyo mume wake anamfanyia mara zote na jinsi ambavyo anamlaumu kwa kubeba mimba na kuzaa watoto wa kike pekee. Amandina alimuomba Mungu kwa moyo wenye maumivu sana. Aliinua mikono akasema, ewe Mola wangu mlezi, tafadhali sana na kuomba na kuomba Mungu wangu, na kuomba sana umuonyeshe mume wangu atambue ni hali gani ambayo mimi naipitia napolua mjamzito. Naumia sana kwa sababu yake, naumia sana kwa sababu yeye anatamani nibebe ujauzito wa mtoto wa kiume. Anahisi ujauzito ni kitu rahisi, hakuna ujauzito rahisi kwa mwanamke. Kuna muda natamani faraja yaje walau hata aonyeshe kunijali nimembebea mtoto wake, lakini yeye hajali, ana kazi ya kunitukana na kunisema vibaya. Mungu, naomba umuonyeshe kwamba mwanamke anapitia hali ngumu sana na yeye ahisi maumivu na hali nayoipitia. Siku moja Amandina akiwa jikoni akisikia sauti za mume wake akilalamika kutoka chumbani, jamani, mgongo wangu unauma sana, naumia sana chini ya mgongo na tumbo linanichoma choma sana, sijui shida ni nini. Mke wangu njoo haraka, nitakufa kwa haya maumivu mwenzako. Amandina alishtuka ikabidi akimbie haraka chumbani kumsikiliza mume wake. Alipofika huko alimkuta Sele akiwa ameshika tumbo lake kwa maumivu. Kuna nini mume wangu? Sele akamwambia, unauliza kuna nini wakati unaona kabisa nimeshika tumbo. Nasikia maumivu makali na zaidi ni kwamba nahisi kichefuchefu na mgongo unaniuma, hata sijui nini kimenikuta, lakini naumia sana mke wangu, jamani fanya kitu. Amandina akamuuliza, kwani ulikula kitu kibaya? Sele akasema, hapana, mara zote umekuwa ukinipikia chakula safi na kizuri nachokipenda, kwa nini niumwe wakati huu? Nahisi tu kuna kitu hakipo sawa, na kuambia, kuna kitu hakipo sawa, inabidi nikae sawa. Amandina akashangaa akamuuliza, sasa unahisi itakuwa nini? Mara kichefuchefu, mara mgongo, mara tumbo linachoma. Huoni kama hizo ni dalili za mimba?
Sele akasema, acha kuongea ujinga, mimi ni mwanaume nawezaje kuwa na dalili za mimba? Ebu niache huko. Amandina alitamani kucheka maana baada ya hapo Sele aliinuka na akakimbia kutapika. Hata kuna muda alijikuta anazidi kuwa na vihasira vya hapa na pale akimtaka mke wake afanye haraka kila kitu kwa ajili yake. Nilete chakula mimi nina njaa, siku moja Sele alimwambia Amandina huku akiwa amekaa mezani anasubiri chakula kiletwe. Kama Amandina akichelewa tu basi Sele anaamka na kumfata huko huko jikoni. Atasimama hapo hadi Amandina amalize kupika. Hali hiyo ilimfanya Amandina kutabasamu kwa sababu alihisi kama vile maombi yake yamejibiwa. Hatimaye mume wake anapitia kitu ambacho yeye amekuwa akipitia kwa kipindi cha miaka yote minne wakati akiwa mjamzito. Siku moja Sepe alikaa sebule akiwa anatazama movie moja ya kitamaduni kwa umakini. Kwa namna fulani movie ilimhuzunisha akajikuta anaanza kulia. Akiwa analia mke wake alimsikia akaja haraka sana kumsikiliza akamuuliza, mume wangu shida nini? Sele akamwambia, we acha tu mke wangu, hii movie inahuzunisha sana, angalia namna ambavyo huyo jamaa anapitia maisha magumu. Amandina akashangaa, Sele ambaye sio mtu wa kuangalia movie leo hii kaangalia movie kwa hisia hadi kulia. Akamuuliza, hivi wewe upo sawa kweli? Sele akamwambia ndiyo, yaani hapa navyokuambia hii movie imenigusa sana. Amandina akamuuliza inaitwaje? Na huyo jamaa anaitwa nani? Sele akajibu, minajua basi. Hata sijui kitu ila imeniumiza. Amandina alijikuta anaangua kicheko cha hali ya juu maana hakutarajia kusikia hayo maneno kutoka kwa mume wake. Akamwambia, yaani Sele wewe umekuwa na tabia zangu za kipindi kile nilipokuwa na mimba ya mtoto wetu wa pili, nilikuwa hivi ujue, kukasirika hovyo, kucheka bila kitu cha kufurahisha, yaani naweza nikawa nimekaa na amani zangu ghafla mudi inabadilika. Sasa huyo ndo wewe Sele. Sele akamwambia, yaani unacheka, unacheka wakati mimi nimekuambia kitu kikubwa. Basi kanilete limao labda nitakuwa sawa, maana chakula chenyewe ulichonipikia sijisikii kukila kimenikifu. Amandina alicheka akasema sawa, sio tu limao hadi maembe machanga na kuletea. Sele akasema nilisahau kukuagiza wenilete tu. Amandina alicheka. Siku nyingine Sele akiwa amekaa sebuleni alihisi kama anawashwa mwili wake. Alipojigusa aligundua alikuwa na kipele kikubwa kwenye shingo yake. Sele alishtuka akaanza kujishangaa. Upele mwingine ulikuwa mgongoni mwake na mwingine tumboni. Sele alipiga kelele baada ya kuona hiyo hali. Ilibidi Amandina amsaidie kumpeleka hospital. Walipofika hospital, daktari alimfanyia vipimo vyote na kugundua hakuwa anaumwa kitu. Alimwambia, Bwana Sele, tumekupima afya ya vipimo kadhaa ambavyo vinatokana na dalili ambazo umeelezea, lakini wewe huna tatizo lolote lile. Inaonekana wewe una dalili zote za ujauzito ambazo zilifaa kuwa za mke wako. Sele akasema, hapana daktari, Mungu aepushe mbali, mimi ni mwanaume nawezaje kuwa na dalili za mimba? Daktari akamwambia, ndo ishakuwa sasa, huwa inatokea mbona. Haswa haswa kama mke wako ni mjamzito, na kwa kuwa wewe mkeo ni mjamzito. Usishangae sana kuona una dalili hizi za ujauzito. Kwanza unatakiwa kufurahi. Daktari kufurahi? Alimshangaa daktari. Daktari akamwambia ndio, unafaa kufurahi kwa sababu umepata sababu ya kujua hali halisi ambayo mkeo hupitia akiwa mjamzito. Wanaume wengi huwa wanaona kama vile wake zao hujifanya wakiwa wajawazito. Sasa wewe utakuwa sababu ya kuwaonyesha kwamba hawajifanyi. Kiufupi, maneno ya daktari yalimsikitisha Sele maana yeye alikuwa miongoni mwa hao wanaume. Alipotoka nje ya chumba cha daktari, Amandina alimcheka sana akamwambia, sasa basi, najua hautakuwa yule jamaa mbishi na asiyejali, si ndio mume wangu?
Sele alikaa kimya wakaondoka, Amandina akimcheka njia nzima. Wafanyakazi wao wa ndani walipojua, walijikuta wakiambizana na wenzao. Taarifa ghafla zikaanza kusambaa mtaani kwamba Sele ana mimba ya mkewe. Sele alipopita sokoni watu walianza kumcheka na kumdhihaki kwa sababu ya tabia zake za kimimba mimba. Sele alikuwa anajisikia aibu maana ilikuwa kama ugonjwa. Haiwa na raha hata alipoenda kazini kwake, alichekwa bado na watu ambao walimuona kama mwanaume mjamzito. Siku moja wakiwa kanisani kuna mtoto wa kiume alimsogelea akaongea kwa sauti. Mama, huyu ndo yule mwanaume ambaye ana mimba watu wanamsema. Sele alijisikia aibu, yaani hata mtoto mdogo anamsema. Mama wa yule mtoto alimshika mwanae akamfinya sikio lake akamwambia, wewe mbona unaongea ujinga, huyo ni mtu mzima ujue. Mtoto alilia lakini watu tayari walikuwa wamesikia na walicheka kwa sauti sana. Sele alijisikia mnyonge kila sehemu kwa sababu watu walimuita mwanaume mwenye mimba. Wanaume wenzia walimtania na hata kumcheka sana, hakuwa huru wala hakuwa na furaha. Siku moja akiwa amekaa kinyonge nyumbani kwake alihisi kama jino linataka kumtoka kwa sababu ya harufu kali mdomoni. Alijiuliza kwani mimba humfanya mtu kutokwa na meno. Kiufupi aliamua kubadilika kwa sababu alielewa kubeba mimba sio mchezo na mwanamke hajipangii jinsia mtoto akiwa tumboni. Aliwafata wanaye na kuamua kuwa baba bora kuanzia wakati huo. Aliwasaidia wakati wa masomo yao, muda mwingine aliwasaidia kuchana nywele zao, aliwaandaa kwa ajili ya kwenda shule. Kiufupi aliamua kuwa baba wa wanaye. Na pia alianza kumthamini na kumheshimu mke wake, kwa sababu aliamini mke wake ni baraka kubwa sana kwake. Kabla mke wake hajaagiza chakula anachokipenda basi yeye mwenyewe alikuwa anampikia na kumpatia. Kiufupi alikuwa mume wa mke wake na baba wa watoto wake. Muda mwingine alimsuka mke wake na alimsaidia kwa kila kitu ambacho Amandina angehitaji wakati wa ujauzito wake. Lakini hali kwake haikubadilika, aliendelea na dalili zake za ujauzito, za tumbo kumuuma uma. Usiku mmoja wakiwa wamelala, Amandina alihisi kama muda wa kujifungua umefika na alipiga kelele kumwamsha Sele. Akamwambia, nahisi kama muda umefika, mtoto anataka kutoka. Sele aliamka na wakati huo yeye pia tumbo lilianza kumuuma, akasema mimi pia nahisi hivyo. Amandina akamwambia Sele, acha masihara niwahishe hospital. Sele aliona kama Amandina hamuelewi, ilibidi aanze kupakia vitu vya msingi na baadaye waliwasili hospital. Walipofika hospital, Amandina aliwahishwa leba na Sele akabaki nje, lakini wakati ambao Amandina alikuwa akijifungua huko leba, Sele alianza kupiga kelele akiomba msaada. Jamani, msaada, tumbo langu linauma sana, mtoto anataka kutoka. Nisaidie dokta, mtoto anatoka, kwa kweli naumia sana, nyie kumbe uchungu unajma sana hivi. Kwa kweli sitampa mke wangu mimba tena na wala sitamlazimisha mke wangu azae mtoto mwingine ili nipate mtoto wa kiume. Nitaheshimu hilo kwa sasa. Manesi walifika wakaanza kumcheka na kumwambia vumilia kidogo, mkeo akijifungua tu, basi hutosikia maumivu tena wala dalili zozote. Sele alibaki akiwatazama tu. Na kweli baada ya muda mrefu kidogo kupita, hatimaye dokta alitoka nje na kumpa habari nje Sele. Alimwambia, hongera sana bwana Sele, mkeo kabahatika kujifungua mtoto mrembo sana wa kike. Sele aliinua mikono akamshukuru sana Mungu kwa kumjalia mtoto wa kike, maana wote ni zawadi. Sasa alielewa hilo. Dokta akamuuliza, vipi, bado unahisi maumivu? Sele akasema, hapana dokta, najisikia salama sana hivi sasa. Dokta akamwambia, safi sana na hongera sana. Sele aliingia wodini na kumuomba msamaha mke wake. Alimwambia, naomba unisamehe sana mke wangu, sikustahili kukunyanyapaa kwa sababu ya kutozaa mtoto wa kiume. Nimegundua mimi ni mwanaume mbaya sana, naomba msamaha mke wangu.
Amandina akamwambia, mimi shida na wewe, lakini nimefurahi sana sasa kuona kwamba umetembea makosa yako na sasa unaweza kufanya kile ambacho mume anatakiwa kufanya kwa mke wake. Sele akamwambia, nitafanya kwa adabu na amani zangu zote, kamwe sitakunyanyapaa mke wangu. Baada ya Sele na mke wake kurejea nyumbani, Sele alianza kumtunza mke wake yeye mwenyewe, hakumwacha hata kidogo, alimpatia muda wake na alimhudumia vizuri sana. Mpaka baada ya mwezi mmoja kupita, alialika watu na akafanya sherehe kubwa sana akiwataka wanaume wote wajifunze kupitia yeye. Aliwaambia, mimi nimefanya makosa mengi sana kwa sababu sikujua kama nakosea, lakini kupitia kile kipindi chote wakati ambao mke wangu alikuwa mjamzito kimenipa funzo la kutorudia makosa ambayo sitayafanya tena. Nawaombeni sana wanaume wenzangu, muwajali wake zenu, haijalishi ni mtoto gani watazaa, watoto wote ni baraka na watoto ni maua ambayo tunafaa kuyatunza na kuyamwagilia ili yastawi vyema. Tuhakikishe watoto wetu hawapitii kipindi cha kudhurika kihisia. Watu wote walimshangilia sana na kumpongeza kwa kuwa mwanaume bora aliyewahi kutokea. Kwa namna ambavyo Sele alikuwa amebadilika na watu walianza kumuita Baba Girls na sio Baba Boy tena. Alikuwa akimpenda sana na kumdekeza mke wake hadi rafiki zake Amandina wakatamani kujua, kwani Amandina alimpa nini mume wake. Rafiki yake aitwaye Ruti alimfata Amandina akamuuliza, umemwendea kwa mganga gani mume wako? Naomba kujua na mimi ili nimfanyie mume wangu atulie, amezidi sana wanawake. Amandina akasema, hapana, mimi sijamwendea mume wangu kwa mganga, nimefanya tu ibada na Mwenyezi Mungu kasikia sala zangu. Natumai wewe pia ukifanya hivyo Mungu atasikia sala zako na atakujibia pia. Ruti alimtazama Amandina akamwambia, wewe hunitanii? Amandina akasema, sasa kwa nini nikutanie? Huo ndo ukweli nakwambia. Baada ya hapo maisha ya Amandina na Sele yalibadilika kwa asilimia kubwa sana. Sele alikuwa mwanaume muwajibikaji mno na wakati mwingine alimbeba hata mwanae mgongoni, angewapa muda watoto wake wote, alijivunia sana uwepo wao na alipenda kuwatazama wakicheza. Amandina alipitia raha nyingi sana wakati ambao mume wake alikuwa akiwahudumia watoto, haswa yule mdogo. Muda mwingine Sele alikuwa anamuogesha na alipenda kumbeba mno. Siku moja alimwambia mke wake kwamba kulea na kuzaa sio kitu rahisi mke wangu, ebu tuishie hapa kwanza. Amandina alisema sawa, hata hivyo nina watoto watano, sina sababu ya kuongeza wengine kwa sasa. Acha nilee wanangu kwanza. Sele alifurahi sana akamwambia, tunalea wanetu na sio wa kwako pekee yako mke wangu. Na hayo ndo yalikuwa maisha safi na salama ya Sele na mke wake Amandina. Walikuwa na furaha sana kwa sababu ile kero ya mwanzo sasa iliyokuwa imewaondoka. Mapenzi yao yaliwajenga katika keri zaidi pamoja na familia. Mwisho.